Asante sana, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Abdul Wahid Sakara, ni vice manager ama mwenyekiti katika timu ya Meli Nne City. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kumaliza mchezo huu salama, lakini pia tulijiandaa vizuri kuja kukabiliana na Copy Our Style kwa kuweza kuchukua ngao hii kwa mara ya tatu, na tayari Copy tulishamfunga mara ya mwanzo, tunajua udhaifu wake. Na tumemfunga goli la kwanza akapapatua akarejesha, tumemwongeza la pili hakuweza kulichomoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kumaliza mchezo huu salama, lakini pia ndo kwanza tumeanza, tunajiandaa vizuri kuendelea na ligi zote mbili ya Coconut pamoja na yale ya Mle Amle. Tunawaahidi mambo mazuri tu wapenzi wa mpira pamoja na wapenzi wetu wa Meli Nne City. Asante sana.
Nini hasa siri ya mafanikio yenu mlikuwa mkifanya vizuri kwenye michezo hii ya ngao ya hisani?
Kwanza, siri ya mafanikio yetu cha mwanzo ni nidhamu, lakini pia cha pili ni kujituma, kwa sababu tunapoweka nidhamu kwenye mchezo hata wachezaji nao wanaingia mchezoni na kujua viongozi wetu kitu cha mwanzo wanachotaka ni discipline au ni nidhamu. Kitu cha pili ni jitihada, kujituma na kuwahamasisha wachezaji wetu kwa ajili ya kuleta ushindi ama kuleta pointi tatu katika timu.
Na labda unazungumziaje utofauti wa michuano hii kwa msimu huu wa saba na nini watarajie sasa mashabiki wa Juve?
Washabiki wetu tunawaahidi kwamba kuna mazuri hapo mbele yanakuja, lakini lengo na madhumuni katika hii ligi ni kulichukua tena taji kwa mara ya pili. Tunahitaji tulichukue taji la Coconut FM lirudi Meli Nne City.
Na vipi labda kuhusiana na kikosi leo ndo kimekamilia ama kuna majina mengine tutarajie kuyaona kwenye kikosi chenu?
Kila tutakapokwenda mbele tutakuwa tunabadilika. Hatutomchezesha mchezaji ambaye kachezeshwa kikosi chengine chochote kwa sababu taratibu za ligi hii haziruhusu, lakini kila tutakapozidi kusonga mbele ndipo tutakapobadilika na kuleta kikosi chetu mahiri zaidi. Asante sana.
Kwa jina naitwa Suleiman Ame Uwesu, kwa maarufu ananiita Mkude kutoka Meli Nne City.
Umefunga goli la kwanza kwenye mashindano haya kwa msimu wa saba, umejisikiaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama salimini. Yeye maana ndo mwenye kila lilokuwa jema kwetu. Kwanza nina furaha maana ni msimu wangu wa pili nacheza Coconut na nimejisikia furaha sana kuipatia timu yangu matokeo.
Mmekwenda kuwa mabingwa kwa msimu huu wa saba kwenye mchezo huu wa ngao. Nini labda unatamani kuambia wapenzi wa Juve kuelekea kwenye michuano?
Wapenzi wa Juve wazidi kuhamasisha, wasikate tamaa. Msimu ule tuliona tumefanya vizuri, ila haikuwa riski yetu. Msimu huu tutajipanga vizuri na imani kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Kwako kama mchezaji, nini umekiona cha tofauti na misimu iliyopita?
Hamasa imezidi, namshukuru Mungu na atatujalia zaidi Coconut na ligi itazidi kuwa imara zaidi.
Shukrani.
Asante.
Kwa jina naitwa Abdul Nasir Hassan Mohamed aka Gama Abdul Nasir ya timu ya Copy ya Style, ni kapteni wa timu ya Copy ya Style. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Kuna mambo mawili katika mchezo lazima tatokea. Sisi tulijipa imani kama tutashinda, lakini wenzetu Mungu ndo kajalia kushinda, na hii haina kipingamizi. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Ingawa sisi tumepanga kushinda, lakini wenzetu ndo wamepata ushindi, na tuwape hongera kwa kuchukua hii kwa mara ya tatu. Hatuna jinsi, itabidi tuwape hongera tu na wasikatike moyo, waendelee kufanya kazi. Leo wameonyesha mpira mzuri, tumefurahi ingawa tumepoteza, lakini ni jumla ya mchezo.
Kwako wewe labda sehemu gani mliona aliwazidi zaidi wapinzani wenu?
Kiukweli mpira tumezidiwa sana midfield. Ilikuwa midfield zetu sana zinakatika kutokana na labda ilikuwa hatujazoeana, ndo kwanza mechi ya kwanza hii, lakini tutaangalia mechi ya pili, hii ndo tushapoteza.
Na labda nini umekiona cha utofauti kwenye michuano hii kwa msimu huu wa saba?
Ni mambo mingi tu, kwanza kwenye udhamini, mambo ya uwanjani, tafarani ya toka zamani ile imeondoka, sasa angalau afadhali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kuja kusupport Zan Aqua katika hii CRDB benki. Asanteni sana kwa kuidhamini ligi na endeleeni kufanya vizuri, na sisi ndio tupo hapa tunajitangaza kipaji chetu. Asanteni.
Labda neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Copy ya Style ambao leo wamekuja na hawajapata furaha.
Wasikatike moyo, mechi bado zipo.